Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika lakini sipo peke yangu, nipo na Uncle G ambao tutakuwa na kuendeshea kipindi hiki, na kikubwa zaidi leo tunaenda kuangazia tukio kubwa ambalo lilifanyika siku ya tarehe ya 18 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika uwanja wa shule za Kabanga Sekondari. Lakini kubwa zaidi mimi na Uncle G hapa, lakini Uncle G sana sana tutaenda kutuangazia, kutudokezea kidogo kuhusiana na makabila ambayo tuliona wameperform pale, yani wamecheza ngoma zao za asili za makabila. Kama tunavyofahamu Tanzania kuna makabila mengi, lakini kuna makabila ambayo yalionyesha, na atatuambia kabila gani ambalo lilikuwa top, yani limewazidi wengine kwa vibe ama kwa kucheza zaidi. Uncle G, kwema?
Kwema kabisa.
Vipi?
Mimi niko poa.
Ehe, unazungumziaje? Maana siku hiyo tulikuwa wote, lakini tulishuhudia tukio zima. Makabila yalikuwa ni mengi sana ambayo yalicheza pale. Lakini unaweza kutugea kwa makabila, lakini vile vile ukatuambia kabila gani kwa maoni yako liliona lilifanya vizuri zaidi pale.
Okay, kwa kifupi ni kwamba Machi 18 tulikuwa pale katika mahafali ya kidato cha sita mwaka 2022 ambapo yako mengi ambayo yalijitokeza, lakini sisi kwa ufupi tunaangazia ngoma za asili kwa maana ya makabila.
Tunaangazia za asili Mkataa kwao ni mtumwa.
Na kama unavyojua Tanzania tumebarikiwa makabila mengi zaidi ya 20, ni 120 naweza nikasema Tanzania tuna makabila hayo, lakini yasingeweza kuonesha zisingeweza kuoneshwa ngoma zote kwa sababu haikuwa siku ya ngoma, bali kuna makabila baadhi ambayo walikuwa wamepewa nafasi ya kuperform pale.
Yote pale. Kweli kweli.
Kwangu mimi ukiniuliza kabila gani ambalo niliona kwanza lilikuwa na watu wengi lakini pia liliperform vizuri, mimi nitakwambia ni Wahaya.
Wahaya. Tupo mkoa wa Kagera.
Tuko mkoa wa Kagera.
Lakini Uncle G, Wahaya ndio huenda wameperform vizuri. Lakini huku Ngara si asili ni Wahangaza.
Hapa ni Wahangaza.
Kwa nini sasa imekuwaje?
Sasa tutafika kwa Wahangaza. Lakini nadhani tusiweke kwenye mpangilio kwamba nani aliperform vizuri au nani, mtazamaji mwenyewe atajaji.
Atajaji, atatuambia nani aliperform vizuri zaidi.
Ndio.
Kwa sababu macho yako pia kama mtazamaji utakuwa unajionea mwenyewe.
Kiufupi ni kwamba kwa mtu ambaye yuko nje ya Tanzania ambaye labda pengine hafahamu Wahaya wanapatikana wapi. Wahaya kiasili wanapatikana mkoa wa Kagera na ndilo kabila kuu ambalo kwa Kagera tunaweza tukasema linautambulisha mkoa zaidi ukilinganisha na makabila mengine, kwa sababu makabila mengine ni madogo, lakini Muhaya ukienda hata Ulaya wanafahamika sana.
Ukitaja Kagera umetaja Wahaya.
Umetaja Wahaya. Kwa hiyo Wahaya wengi wanapatikana Bukoba, lakini ukienda Biharamulo wapo, ukienda Karagwe wapo, ukienda Kyerwa wapo, hata hapa Uhangazani Ngara wapo. Kwa hiyo ni kabila ambalo pia wana utambulisho wao wa ngoma, na kama ambavyo video zinapita hapo, lakini tusimnyime uhondo bwana mtazamaji ajionee Wahaya vile walivyofumuka wakaingia pale uwanjani wakaanza kulisakata rumba kama wimbo moja ambao aliwahi kuimba huyu Saida Karoli ambaye pia asili yake ni pale Bukoba.
apate kujionea, Saida Karoli. Bukoba.
Basi tumwache mtazamaji aweze kujitazamia mwenyewe na kujaji kwamba kweli nilivyosema Wahaya wanafaa kupewa namba moja kwa performance iliyofanyika siku ile ama la.
Atajaji.
Tuwape nafasi.
Wenyewe wanasema kula ngoma.
Wapo wengi.
Ehe, mtazamaji wa Simamia TV. Namna gani wamevamia hao Wahaya? Wahaya hao, ehe. Wahaya, we. Wahaya hao. Mwafrika nyuma ya kamera na mimi ni Uncle G. Wahaya ni wengi jamani. Wahaya, Wahaya hao. Wahaya hao. Hao ni Wahaya. Wapi Wahaya? Mtazamaji wa Simamia TV, tunakuletea matukio haya moja kwa moja kabisa kutokea shule ya sekondari ya Kabanga, ikiwa ni mahafali ya mwaka 2022. Hii ni Kabanga Sekondari wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na kama unavyojua mkoa wa Kagera Kabila kubwa ni Wahaya, na Wahaya wanahakikisha kama wanakuonesha wanachezaje. Aha. Wahaya hao, Wahaya. Aha. Wahaya. Ehe. Hao ni Wahaya sasa, ni wengi. Wamefunika Wahangaza, wamefunika Wasukuma, wamefunika Wanyakyusa. Hakika wanafana, si wazee si vijana, wote wameingia uwanjani kulisakata rumba. Hao ndio Wahaya bwana, wenye mkoa wao wa Kagera. Wewe wapi Wahaya? Inaitwa ngoma ya Kihaya hiyo. Na wengine tunajifunzia umo umo Kihaya. Mwakora, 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 mwakora. Asante sana. Wahaya wanamalizia namna hiyo. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com. Wahaya wametisha kweli kweli. Wahaya wamefanya vilivyo. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G na nyuma ya kamera ni Mwafrika.
Okay, Uncle G, nadhani watazamaji pia wameshuhudia Wahaya jinsi ambavyo wameperform. Tukirejea hapa tunaangazia wapi?
Twende kwa Wahangaza.
Wahangaza tupo hapa sasa.
Mtazamaji utaona utofauti wa makabila yote na Wahangaza walichokifanya. Wahangaza wao ni ngoma ambayo tayari ilikuwa imeshaandaliwa, yani ilikuwa ipo kwenye ratiba ya show. Umeona? Kwa hiyo wao walivaa Kihangaza.
Okay.
Wao walivaa Kihangaza Kiasili.
kiasili.
Lakini ukija Wahaya na wengine walipewa nafasi baada ya kutoka hawa.
Baada ya kutoka Wahangaza.
Maanake hawakuwepo kwenye ratiba, ila ilionekana show yao inaweza ikawa nzuri, wakawekwa. Ndio maana utaona hawa wengine walikuwa wamevaa kikawaida. Lakini Wahangaza kwa kifupi, kwa mtu ambaye anajua Wahangaza wanapatikana wapi? Wahangaza wanapatikana Ngara, ndani ya mkoa wa Kagera. Na Ngara ni wilaya pia. Kwa hiyo lakini pia ndani ya Ngara kuna Wahangaza na kuna Washubi. Haya ni makabila mawili tofauti ambayo yanapatikana hapa. Lakini kabila kubwa naweza nikasema ni Wahangaza ndio wanaofahamika sana. Lakini Mwangaza na Mshubi wakiongea hamna tofauti sana. Wanasikilizana. Lakini ukiangalia utamaduni wa Kihangaza hautofautiani pia na utamaduni wa Warundi. Hautofautiani sana na utamaduni wa Wanyarwanda. Umeona? Na ndio maana ukiangalia hapo jinsi ambavyo wamevaa, wamevalia ile rubega, yani anachukua ile inaweza ikawa kanga au kitenge, anakivalia namna hii, anakifunga namna hii, alafu anaanza kuruka kwa staili fulani ya kama mabawa fulani mikono. Naamini hapo shuhudia. Hebu watazame mwenyewe hapo.
Mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo unashuhudia hapa ni ngoma ya Kihangaza, wanafunzi wanaobaki ikiwa ni madarasa tofauti tofauti mchanganyiko, wakiwa wanacheza ngoma hiyo. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini ambaye ameshikilia kamera kwa wakati huu ni Mwafrika. Sasa endelea kushuhudia jinsi ambavyo wanaicheza ngoma hiyo ya Kihangaza. Ama kweli inapendeza, ama kweli inafana, kama ambavyo unawatazama hapo kwa uzuri kabisa, hakika wanapendeza namna hiyo. Shuhudia namna hiyo, shuhudia namna hiyo, ngoma ikiendelea kuchezwa, hakika inafana. Mtazamaji wa Simamia TV, unaweza ukaandika komenti yako pia kwa ngoma hii ambayo unaishuhudia mahali hapa. Lakini naona wamebadilisha namna gani hapo? Namna hiyo. Aha. Shuhudia hapo. Hapo. Aha. Hapo. Wahangaza wenyewe OG.
Namna gani? Mtazamaji wa Simamia TV ambaye unafuatilia Simamia TV ukiwa mbali kabisa, wanacheza wimbo wa Sarafina kwa staili wanayocheza inafanana kabisa na staili ya Kirundi, lakini pia inafanana kabisa, inafanana na zile wanazocheza Wanyarwanda.
Twende Serafina. Umuhira, umuhira, umuhira. Abi wacu murakomeye. Abina Serafina. Piga makofi ya vigegele.
Ni tamaduni ambazo zinafanana, na isitoshe Wahangaza wanaishi mpakani mwa Tanzania na Burundi, lakini pia mpakani mwa Tanzania na Rwanda.
Una mtu anaambia sijaona Wahaya. Sijaona Wanyambo. Sijaona Wanyakyusa.
Hivyo ni kawaida kabisa tamaduni zao kufanana kama ambavyo unashuhudia namna hiyo.
Sijaona Wasukuma. Wanyosha.
I say, na mimi na enjoy kabisa kushuhudia Wahangaza.
Mwambire wamaona bababa. Twende.
Wamevalia wanaita rubega.
Muragakinya kaziki.
Naona kama wanasita kidogo, namna gani? Ngoma nyingine hiyo ni ya Kihangaza kabisa, wakiwa wamevalia rubega.
Umwiyereko. Wapi kakanani?
Namna gani hapo?
Wapi Mr. Bugoti? Nakupata mbashara kabisa.
Ukisikia Bugufi, ukisikia pia ile wanaita
Piga kelele nyingi.
Washubi na Bugufi, namna gani hiyo?
Two.
Ngoma inachezwa kabisa hiyo ya Kihangaza.
Wewe muhangaza wewe. Two.
Namna gani hapo?
Two. Twende, twende, twende.
Hey, Liliana we.
Asante wahangaza, wahangaza, asante. Wahangaza mwako mno.
Namna gani ndivyo wanavyohitimisha hivyo, mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo umeshuhudia kabisa.
Hebu kama kuna msukuma kuonyesha mkono, kama kuna msukuma onyesha mkono.
Wanaondoka Wahangaza hao. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika.
DJ. Dakika 3 za ngosha, dakika 3 za ngosha.
Yes, mtazamaji, nadhani umeshuhudia Wahangaza Uncle G alitudadavulia, lakini kwa hicho alichokifanya, ungana nasi mpaka mwisho, utaona makabila yote na mwisho wa siku utaweka maoni yako hapo chini kwamba kabila gani wewe limekuvutia zaidi na limefanya bomba zaidi. Uncle G.
Cha kushauri kwanza, asicomment sasa hivi.
Asicomment sasa hivi.
Asubiri tumalize yote afu ndo aache comment yake.
Tumalize na aendelee kuwa nasi mpaka mwisho. Uncle G, tunaenda wapi sasa?
Hebu tuende kwa Wasukuma. Twende kwa Wasukuma.
Ehe, Wasukuma ni kabila kubwa kati ya miongoni.
Kwa Tanzania Wasukuma ni kabila kubwa. Kwanza tunapotaja Msukuma unahitaji Mwanza.
Mwanza,
Tunaposema Msukuma tunahitaji Geita, tunahitaji Shinyanga, tunahitaji Tabora, tunahitaji na Simiyu.
Shinyanga,
Lakini hawako hapo tu. Yaani hata huku Ngara Wasukuma wapo.
Wapo sehemu nyingi, mikoa mingi, mikoa yote tuseme, huwezi kumkosa.
Hata ukienda Kigoma wapo. Lakini kwa Dar zaidi kila kabila lipo pale.
Da, kila kabila lipo, mchanganyiko kule.
Lakini Msukuma kama mnavyojua ni anapenda sana kufuga. Kwa hiyo sehemu ambapo kuna malisho basi Msukuma pia utamkuta.
Yupo.
Kwa hiyo Wasukuma nao pia walionyesha uwezo wao kama ambavyo video zinaendelea kupita hapo, lakini tusizungumze sana, mtazamaji ndo atakuwa jaji zaidi kwamba Wasukuma vipi, wamezidiwa na Wahaya au vipi?
Apate kujionea. Ama Wahangaza wamewazidi.
Au Wahangaza nani watajaji wao wenyewe.
Sawa.
Mtazama pia tajaji, lakini kama unapatikana labda nje ya Tanzania, uko Uganda, upo pale Nairobi, na tunajua wenzetu wanaendelea na kampeni sasa.
Msukuma ambaye yupo Marekani unaweza pia ukatuambia.
Ndio. Kwa hiyo
Unatuangalia moja kwa moja hapa kutokea wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga, mkoa wa Kagera. Tunachambua na kuangazia sasa ni Wasukuma. Basi tupate kujionea.
Wasukuma hao, ingia kati uwanjani namna hiyo.
Okay, asante. Baada ya kuwashuhudia Wasukuma sasa, Uncle G, bwana Wasukuma nadhani wao wenyewe Wana majibu watazamaji wetu.
Sana.
Baada tukimaliza mwisho kabisa watatuambia kwa maoni yao nani ni nani.
Competition inaendelea, competition inaendelea. Competition inaendelea.
Tunaenda wapi sasa?
Kuna mkoa mmoja bwana. Ili mkoa wa sheria.
Mkoa wa sheria. Wanasheria ambapo wapo wengi wengi.
Kwa kina Marwa kule, kwa kina Chacha.
Bwana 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 bwana.
Kwa kina Chacha, kina Marwa na wengine.
Mura.
Kina Mura. Sasa twende kwa Wakurya.
Wakurya. Wakurya wana jambo gani?
Wakurya bwana, hao Wakurya wanapatikana mkoa wa Mara.
Kwanza ni watu wapi hao?
Ukienda mkoa wa Mara wameutawala. Ndo eneo lao. Watu wa nyanda za ziwa wanajiita kanda maalum bwana.
Kanda maalum.
Wao wanajiita kanda maalum.
Hivi wana sifa gani Wakurya? Yaani sifa ambazo unazifahamu, sifa zao.
Mkuria kwanza kwa jinsi walivyo, Mkuria ni mtu ambaye mwenye maamuzi ya ghafla. Yaani kama umemzingua hapa, anakuzingua hapa.
Mnamalizana.
Akikwambia nakutema mura, kimbia kabisa. Yaani anakufanyia mambo.
Sifa nyingine ni ipi?
Lakini ni utani tu, lakini ni utani.
Utani, utani.
Unaambiwa Mkuria akiwa kwao Mara ni mkali, lakini akifika Dar wanaishia kuuza mayai.
We.
Sasa sijui kama hii kweli.
Lakini huo ukweli pia upo. Kwa sababu ukienda maeneo ya Kivule kama ushawahi kwenda Kivule kule kuna Wakurya wengi sana Dar es Salaam, wapo wengi na wapo wengi sana.
Kivule ndo kwao. Banana yote ile.
Wakurya na yani kama Dar es Salaam na Mkuria anakimbiza mwizi kimya kimya Kivule kwa mwizi mwenyewe anaanza kusema jamani nimeiba.
Na banana unajua watu hawaibi ovyo ovyo. Unajua mimi niliwahi kuishi Vingunguti. Niliwahi kushuhudia ugomvi wa Mkuria. No, sio Mkuria mmoja, yani group la Wakurya na group la Wagogo. Mzee.
Wagogo.
Na mapanga yamo.
Hao wote si wazee wa mapanga hao.
Basi kula chuma hapo. Namna hiyo.
Wakurya.
Mtazamaji wa Simamia TV.
Kandamaru. Tule.
Wakurya hao.
Kandamaru.
Wakurya hao. Wakurya hao. Mtazamaji wa Simamia TV, unawashuhudia Wakurya hao wakiwa wanaburudisha kweli kweli kutokea hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania.
Twende twende. Asiyecheza.
Ni mahafali ya kidato cha sita mwaka 2022.
Asiyecheza atoke. Asiyecheza atoke.
Namna gani pale unaona wanakunja shingo zao.
Twende kanda maalum. Wanacheza kisoja soja.
Aha.
Kijeda jeda. Wamasai mpo.
Wakurya hao wanacheza ngoma yao namna gani?
Wamasai mpo. Watu wa Arusha mpo.
Wapi Wakurya? Ehe, ehe, ehe.
Wamasai mpo.
Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Anko G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Wakurya tunawashukuru.
Hakika mmedamshi.
Wakurya wanahitimisha namna hiyo. Wamefurahisha kweli kweli.
Wamasai mpo.
Okay, hao ni Wakurya bwana. Kama ulivyojionea mtazamaji wa Simamia TV, bado tunaenda kuangazia makabila ambayo tuliyashuhudia, lakini vile vile wewe unapata kujionea hapa, na tumeona tutakuwa wachoyo kama hautopata kuwaona makabila. Huenda ikawa ni kabila lako, lakini vile vile akawa ni kabila la jirani yako ama ndugu yako, kwa sababu Tanzania tunajua mnaweza mkaa kwenye familia moja lakini mkawa na makabila tofauti tofauti kutokana na mwingiliano. Huyu kaoa Msukuma, huyu kaoa sijui Mzaramo, huyu kaoa nani.
Siku hizi bwana Tanzania tunaishi kwa upendo, tunaoana makabila tofauti tofauti.
Tofauti na zamani kwamba ukienda kuoa tofauti watu wanasema anatuharibia ukoo vipi?
Wanataka ila sasa hivi tuna mchanganyiko mchanganyiko.
Sawa Mkuji, tunaenda wapi? Maana tumeshaona Wakurya.
Tunatoka kanda ya ziwa sasa tunarukia kule nyanda za juu kusini, Mbeya.
Mbeya City. Wanyaki.
Bana, mkuu wa shule, headmaster wa shule ya Kabanga Sekondari ni Mnyakyusa.
Wa Kabanga Sekondari. Anaita Mnyaki.
Mnyakyusa.
Hivyo Wanyakyusa mna nini? Unajua hivi Uncle G, kama hujaendelea Uncle G, unajua kuna kipindi mtu akamwambia huyu Mnyaki, huyu Mnyakyusa.
Alisema
Yaani watu walikuwa wanachukia Wanyakyusa ni watu ambao wanavaa, yani hata kwenye kuvaa mtu anaweza akavaa nguo zina rangi rangi nyekundu, sijui akavaaje, yani utani utani sana kule.
Sasa hiyo utani katika makabila ambayo wanapenda kutaniwa sana kuna Muhaya.
Muhaya,
Muhaya wanasema wana sifa sana, wana vile. Lakini wanasema pia na Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Yani Mnyakyusa kwamba ni watu fulani nao pia Wanapenda sifa.
Mm.
Yaani ukimsifia yeye anafurahi. Kwa hiyo unakuta hata kwenye mtandao kuna nguo zina trend kwamba Mnyakyusa.
Mm.
Tuliona kipindi kile sijui kuna Trump wa Mbeya, sijui Adamu wa Mbeya, sijui nani nani.
Mm.
Ila ni utani wa kimakabila.
Utani utani. Mm. Sawa eh?
Lakini hawa wanapatikana bwana Mbeya City au Green City.
Mm.
Lakini pia wanapatikana pia mkoa mpya wa Songwe.
Songwe.
Ukienda Songwe pia kule pia wapo. Lakini hata Iringa wanaingia ingia, wapo wapo kwa sababu ni sehemu ambazo nadhani hata Sumbawanga wanaweza kawa wanaingia kwa sababu ni karibu.
Mm. Karibu karibu. Pia wanaingia, sio mbali sana.
Lakini wameingia mpaka Zambia bwana. Mpaka Zambia huko
Mm. Sio mipakani mipakani kule. Mm.
mpaka Zambia wapo. Lakini isiwe kesi. Mtazame Headmaster hapo akisakata kabisa hiyo ngoma ya Kinyakyusa. Lakini kuna wanafunzi ambao pia unajua Kabanga Sekondari anakusanya makabila mengi, kwa hiyo Wanyakyusa wenzake wakamsapoti namna hiyo.
Mengi sana. Mm. Kula ngoma.
Wanyakyusa. Jina langu mimi ni Uncle G, nyuma ya kamera Mwafrika, lakini tunamwona mkuu wa shule ya Kabanga Sekondari akiwa na enjoy kabisa ngoma hiyo ya Kinyakyusa.
Huko haya wengine wapi?
Wewe
Akina Makaraka Mwakipesile
usicheze na kina Mwaka Mwaka. Ehe.
we wachungaji
Wapi Wanyakyusa mnaotazama Simamia TV mkiwa popote pale mlipo?
watumishi wa Mungu
Ngoma imefanania kama ya gospel hivi eh? Wapi Wanyakyusa? Namwona mkuu wa shule kumradhi, akiwa anapiga makofi namna gani, na ukimwangalia amependeza kwelikweli. Ehe.
tu
Endelea kufuatilia Simamia TV kwa sababu tunakuletea mambo mazuri na matamu kabisa kupitia Simamia TV na simamia.com. Endelea kuenjoy kabisa.
niendeleze na kikelele huko.
Aha. Wapi Wanyakyusa?
Kasege wewe wakwasi Makasege
Aha. Kina Mwaka Mwaka mko wapi jamani? Aha. Kutoka nyanda za juu kusini Mbeya.
Na akihaya
Wanyakyusa hao. Hiyo.
Jacobo Odoshi.
Aha. Aha, Wahangaza mkasome.
Asante Wanyakyusa kutoka pande za Mbarali, pande za Mbarali Mbeya, Chunya
Wahangaza. Aha.
Chunya Mbeya, wanatuambia mugonile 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 kunyoni
Wanyakyusa ndivyo wanavyohitimisha namna hiyo. Asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Jina langu mimi ni Uncle G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika.
nyumba Kikerewe.
Okay, Uncle G. Bwana watazamaji naamini wamejionea pia Wanyakyusa kutokea kule Mbeya, Mbeya City ambapo wenyewe wanasema ni Green City, mji wa kijani.
Wanyakyusa.
Mbeya unajua matunda matunda haya.
Yeah, yani kule kuna unajua Mbeya na Ngara vina utofauti sana.
Huyu unajua mimi Ushawahi kwenda Mbeya? Umewahi kufika Mbeya?
Mimi sijafika, lakini nikiangalia baadhi ya vipindi vinavyofanyika, kwa mfano vipindi vya masuala ya kilimo na nini, nikitazama ile atmosphere ya pale ilivyo, ile hali ya hewa pia ilivyo pale, inaonyesha kabisa ni sehemu nzuri.
Mm. Eh. Sasa kuna kitu naamini mtazamaji Uncle G. Hivi umeona hapa Ngara labda ukienda kununua mchele wa kupima unapimiwa kwenye mzani wa kawaida. Kule hamna mzani.
Wanafanyaje?
Yaani kule kuna kitu sijui wanakiita kinini, yaani wana vitu vyao wanavyovipimia, sijui kitungi, sijui wanakiita kitunga.
Kitunga.
Wanapimia kitunga. Yaani kule mchele sijui maharage sijui nini wanapimia kitunga ukienda sokoni.
Unaambiwa harage la Mbeya bwana.
Na Mbeya bwana mchele upo wa kutosha.
Mchele wa Mbeya.
Mimi nakumbuka nilienda mwanangu, nilirudi na furushi hilo. Yaani wewe acha Mbeya mapeasa ya kutosha, yaani mapeasa 500 mzigo huu. Yaani kule Mbeya viazi ni vya kutosha.
Vipi viazi?
Mbeya kama Iringa bwana. Iringa ukienda ukisema unataka chips, wala wapenda chips wenzangu na mimi, chips za buku unalala nazo.
Za buku tu.
Au walikuwa ni watu wa Mbeya bwana.
Wanyakyusa hao.
Wanyakyusa. Tunaenda wapi sasa kuangazia watu wengine?
Nataka turudi kanda ya ziwa.
Kanda ya Ziwa tena.
Tunaingia mpaka visiwani pale Ukerewe.
Mm. Ukerewe.
Wakerewe hawa.
Mm. Hivi Wakelewe na Wasukuma waingiliani lugha hivi?
Wakerewe na Wasukuma ni kama wanaingiliana.
Mm.
Hawana utofauti sana. Uangalia hata uchezaji wao.
Mm.
Hawana utofauti sana. Ni kama yani niseme ni mtoto wa Msukuma. Yani ukiangalia wale watu wale ukanda hawatofautiani sana.
Mm.
Na ukiangalia Vijikabila vidogo vidogo ambavyo vinapatikana ukanda huu wa ziwa, yani kwa maana ya Mwanza, Geita, Simiyu, hamna utofauti sana.
Okay.
Basi kula ngoma hiyo.
Wakerewe.
Wakerewe hao.
Mtazamaji wa Simamia TV, hizo ni shangwe kabisa ukishuhudia Wakerewe hao wanaingia uwanjani sasa.
Nyangasi na Bugoti.
Wakerewe wanaingia uwanjani.
Wake
Wakerewe hao tunaona walimu Wakerewe na wanafunzi Wakerewe nao wanaingia uwanjani.
kutoka msanii wa Mwanza.
Wewe
Kile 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 asie
hao ni Wakerewe.
Wakere Nyangasi twende.
Wakerewe hao kutoka visiwani.
Nyangasi
Ukizungumzia Victoria, Ziwa Victoria, unawazungumzia Wakerewe hao kabisa kutokea Mwanza.
Nyangasi baba. Twende Bugoti.
Ukisikiliza vizuri kabisa ngoma ya Wakerewe inafanania na Wasukuma hivi. Tamaduni zao hazitofautiani sana.
Twende twende twende.
Wapi Wakerewe? Asante sana Mwafrika, ukiendelea kuzunguka na kuhakikisha tunayapata matukio haya moja kwa moja kutokea shule ya sekondari Kabanga inayopatikana wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania.
Mr. Danger
Yeah.
Rokaza Rokaura rwa Mishenye.
Wakerewe wakiwa katika mfumo fulani wa duara, naona mmoja kaingia katikati. Wapi Wakerewe? Popote unapoitazama Simamia TV ukiwa ndani ya Tanzania, lakini ukiwa nje ya Tanzania, naamini una enjoy kabisa kwa sababu tuko hapa na Wakerewe wanahitimisha namna hiyo.
Asante sana, asante sana, asante sana. DJ niletea kina Rokaza, kina Rosara, kina Ruhungiza, akina Rwakashobya.
Jina langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika.
Sawa, Anko G, Wakerewe bwana wamefanya mambo yao. Naamini mtazamaji baada ya kumaliza hili atatuwekea maoni yake pale chini na tutayajibu vizuri.
Na tunaelekea mwisho kabisa.
Yaani wataweka maoni yao. Bahati nzuri sisi huwa mtu tunajibu hapo hapo, lakini vile vile watazamaji hata wenyewe mkibadilishana mawazo kupitia hapo kwenye maoni, sehemu ya comment namaanisha, mnaweza mkawa mnatujazia jazia, mkatoa sifa labda ya kabila fulani ambao unalifahamu umeliona hapo, hata kama hatujalitaja, na kabila gani ambao pia unatamani ulione vile vile.
Hata kama hatujalitaja hapa pia.
Anko G, sasa tupo mwishoni kama ulivyosema, tunaenda kuangazia wapi? Tunaenda mkoa gani sasa?
Bwana tunaenda kwa wanasema wapi wanasema kaskazini kule, kaskazini.
Kaskazini? Oh.
Lakini hawa wako tofauti kidogo na wengine ambao tumemaliza, kwa sababu wengine tumeenda ni Wabantu, Wabantu, Wabantu. Sasa tunaingia huko kule kuna makabila mengi, lakini kabila linalojulikana ni Wachaga.
Mengi sana. Wachaga ni Arusha?
Tunaenda ukanda wa Arusha, lakini kwa ngoma ambayo ilichezwa pale, nilikuwa nasikia MC anasema kwamba ni kwa niaba ya watu wa Arusha.
Afu akataja ni Wairaki sijui.
Lakini mle ngoma iliyochezwa iliwagusa zaidi, niliona walionyanyuka ni Wamasai na Wairaki.
Wamasai, Wairaki.
Lakini ukiangalia kwenye lugha ya Kimasai na Wairaki kidogo iko nje ya Wabantu. Wanaitwa Wanilotics sijui, kwenye historia huko wanajua. Lakini tumalizie tu kwa kutazama jinsi ambavyo wanaruka kwenye hiyo.
Lakini kabla hawajaona kuna kabila sana halijakuwepo, kuna kabila ambayo nilikuwa nasikia watu wanacheza huku mikono wameweka nyuma. Ni so nani Wachaga kwamba ili wasiibiane kwa sababu kwamba ni wabaili sana.
Aina Wachaga hawakupata nafasi, lakini Wachaga wamo pale.
Kwa hiyo wanachezaga huko kwamba wanacheza mikono huko wameshikana ili kuzuia mwingine asije kwa jinsi walivyokuwa wabaili.
Wana design plan ya mduara wanashikana.
Mduara ili wasiibiane. Huu ni utani au kuna nani?
Mimi nadhani ni utani.
Itakuwa ni utani.
Ni utani kwa sababu sidhani kama inaweza ikawa ni, lakini unajua kuna ile wanasema Wachaga ni bahili, unaona?
Wabaili
Na wanathamini sana pesa, lakini sidhani kwamba hiyo walianzisha kipindi hicho, kwa sababu nadhani hizi ngoma pia zilianza hata kabla ya pesa kuwepo.
kabla ya pesa kuwepo. Kwa sababu kwa historia tunafahamu nchi ya kwanza kuwa na pesa yake tunaambiwa ni Kilwa. Sasa utashangaa Kilwa ilikuwaje nchi kipindi hicho? Ilikuwa inatambuliwa kama nchi ambayo ilitumia pesa yake yenyewe. Sasa huko huenda pia hawakuwa na hiyo pesa zaidi ya
Anyway, Tuache wacheze, lakini siku nyingine mahafali yataendelea kuja, lakini pia kuna matukio mengi ambayo yanakutanisha makabila, na sisi kama Simamia TV kwa sababu hatuachi kitu, tutakuletea makabila tofauti.
Tuone.
Tulitamani hapa wawepo Wachaga, wawepo Waruguru, Wakaguru, Wazaramo,
Waruguru, Wazaramo. Wazaramo tunajua vile mdigo. Tunataka tuone Wahehe, tunataka tuone Waha, tunataka tuone sijui Wasambaa, sijui Wadigo, sijui.
kuna Wahehe, kuna Waha, Wasambaa.
Wenye makabila ni mengi Tanzania, ukianza kwa
120 plus, 120 plus. Kwa hiyo hata tungesema tuzungumzie makabila yote bado tusingetimiza, yani kipindi kisingetosha.
bado Kisingetosha, afu ingekuwa kidogo. Hebu huu ni tumalizie kabla hajaenda kuangalia mtazamaji, tumalize kipindi ili tumwambie kitu gani, kwa sababu ndo anaenda kumalizia ngoma ya mwisho hapo.
Bwana, sisi tuwaage, tumuage mtazamaji. Unatazama huko Tanzania, unatazama huko Ulaya, sijui bara la Ulaya, bara la Afrika, nchi yoyote, huko bara la Amerika, kokote, andika komenti yako hapo. Na mimi nimeangalia mwanzo mpaka ambapo tumehitimisha hivi. Lakini sisi kwa kumwaga tu ni kwamba tuseme tunamwachia na
Tunamwachia na hiyo ya ndugu zetu kutoka huko kaskazini.
kutoka kaskazini huko, ukanda wa Arusha, Manyara huko,
Sehemu za huko. Okay, mimi ni Mwafrika lakini nilikuwa na Uncle G ambaye tumekuletea hizi burudani unazozipata hapa. Endelea kufuatilia Simamia TV vile vile na simamia.com kwa matukio na habari mbalimbali.
Hao, kumradhi, hao ni watu kutoka ukanda wa Arusha huo.
Wairaki. Piga makofi vigelegele kwao.
Ngoma ya Kimasai hiyo. Mimi ni Anko Jina, nyuma ya kamera yuko Mwafrika.
Kama hujui kuruka useme.
Tunahakikisha kabisa tunakuletea matukio haya moja kwa moja.
Twende.
Wapi wa Masai? Ni kama wamechanganyikana na Wameru.
Wamasai.
Bana, mimi nashuhudia Masai mnene kabisa. Wamasai wanene hao.
Wamasai.
Au wameshiba ndizi za Kabanga. Namna gani? Wapi Masai? Wanazidi kuongezeka jamani. Watu wa Arusha mko wapi?
Ruka Kimasai
Watu wa Arusha mko wapi? Wewe Kimasai.
we.
Aha. Aha. Masai wewe.
Azee. Asante sana, asante sana, asante sana.
Wamependeza kweli kweli wa Masai na wanahitimisha namna hiyo. Mimi ni Anko Jina, nyuma ya kamera ni Mwafrika.
Nilikuwa naangalia Wamasai hawa